Ukikaa na wasanii wao wenyewe mwenye haki atazungumza as Wasafi, as kama mimi Diamond, sitegemei hela msanii yoyote. Wao wenyewe wanajua nguvu ambayo naiweka kwao, wanajua mapenzi nayoweka kwao, wanajua love nayoweka kwao, wanajua energy, fedha nazoweka kwao. To me tu naona kama ni huyu kijana katoka hapa, acha nimpushi, familia, love. Sasa wakati mwingine na Wasafi sikudanganya, ukiona mtu nimemtoza hela, ujue huyo kanivunjia adabu tu. Naona kama wewe nimekufanyia hiki na hiki afu unanifanyia hivi. Nimekukosea wapi? Basi fuata contract. Lakini watu wote ambao sikuishi nao, yani mtu ambao kwa sababu mimi sitegemei hela ya wanamuziki wa lebo. Wao wenyewe wanaelewa. Katika income zangu haifiki hata asilimia 0.1, 0.5 hela lebo. Wanaelewa wao wenyewe. Mimi nawachukulia ndugu zangu, familia yangu. Yani hii ni familia yangu. Ndio mtu akinikosea naumia, naona ha kweli? Okay basi sawa. Na ndio maana unakuta mtu kama Mbosso, Mbosso mimi sitaki kunipata shilingi 10, mdogo wangu. Mbosso tumeishi vizuri sana. Sana, ana discipline, ana adabu, nampenda, ananipenda. Yani tumeheshimiana sana. Na sikudanganya kama ningetaka hata bilioni 2 ningechukua pale. Unajua Mbosso anafanya shilingi ngapi sasa hivi? Milioni 50 show moja. Kwa katika milioni 50 kama nina 60 pale na maana yangu pale milioni 30. Na kiasi kusoma na show. Kwa maana zile 30 30 zangu zingekuwa nazisomba. Lakini mdogo wangu na mdogo wangu mimi nakupenda, tumeishi vizuri, umeniheshimu, hatuja kugombana, hatuja kupishana. Kwa nini wewe sasa hivi ushafikia hatua ambayo unaweza kufanya jambo, kwa nini kuletea roho mbaya? Kama umeamini unaweza kuanza vizuri, sawa. Kwambia sasa basi mimi nakulilizi, nakwambia sasa yeye alikuja uko tayari Mbosso kunilipa fedha. Kama bro sasa hapa nitakiwa nifanyaje? Kwamba mdogo wangu, mimi sitaki shilingi 10 kutoka kwako bana. Mimi na tumeishi vizuri, mambo ya muziki tukamwacha.